Yesu, kati ya mahali pa juu na hapana Mungu mwingine. Baba mwenye nguvu, Mungu wa uzima, onekana Baba, uinuliwe Yesu, one Bwana, fanikisha katika kila jambo, fanikisha kila hatua, kila hatua tunaenda kuifanya, naomba tufanikishe, pitia mkono wako ulio hodari, ponya kanisa lako, tunza kanisa lako, linda kanisa lako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, chini ya mkono wako ulio hodari, kwa uwezo mamlaka, Baba uketie mahali pa juu, inuka sana, Bwana wa majeshi, Mungu wa uzima, kati ya mahali pa juu palipoinuka sana, Bwana wa majeshi, Mungu ishiye milele, katika jina la Yesu, Bwana wa majeshi, Mungu ishiye milele, katika jina la Yesu. Mfumo yote Mungu ya rasilimali tunaomba ikaponywe katika vizuri Baba, rasilimali fedha, rasilimali watu, rasilimali kanisa, dara mbalimbali, kwa jina la Yesu, kati ya mahali pa juu palipoinuka sana, pana Mungu mwingine, Baba uliyejaa nguvu, katika jina la Yesu. Naomba Baba, kitengo cha ukaguzi pia kiimarishe, tuponye Baba katika jina la Yesu, kati ya mahali pa juu palipoinuka sana, katika jina la Yesu. Kiwa mbele za uwepo wa Bwana, hebu muomba Mungu, Mungu atupatie TV. Tumeangalia za wenzetu, tumeangalia za wenzetu, tunatumia za wenzetu, tumeshatumia za wenzetu na kuangalia za wenzetu zinahubiri Injili, tunaona kwaya zinaimbwa pale. Tunataka TV ya kanisa pia ya kiroho ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tunahitaji Mungu aingilie kati, atuwezeshe. Kunakuwa na ugumu wa kupata mawimbi, mawimbi yote yamekamatwa. Sasa tupate nafasi TV ambayo itaonekana nchi nzima ya Tanzania na nje ya nchi, na mawimbi yakapatikane, patikane TV ya viwango, TV ambayo itakayofaa Injili. TV ni chombo ambacho kitasababisha Injili kuhubiriwa kwa haraka na kupata habari kwa haraka. Twende mbele za Bwana. Mungu aingilie kati, Mungu afungue milango itakayosababisha kufanikisha, fungue milango ya pesa na namna mbalimbali na wataalamu wazuri. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunaomba mkono wako na uwezo, Mungu mwenye nguvu na uwezo mamlaka, tupatie Baba TV kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa ajili ya Bwana kueneza Injili ndani ya taifa la Tanzania na nje ya mipaka. Kawe baraka, kawe na mfumo mzuri katika jina la Yesu. Tunaomba tuwezeshe, tuwezeshe Mungu. Vitu vyote duniani ni mali yako, na hivyo vitu kama ni mali yako vikutumikie wewe katika jina la Yesu. Redio zote zikutumikie wewe, zikuinue wewe, zikutukuze wewe, Mungu wa uzima, Mungu wa ukombozi, kati ya mahali pa juu palipoinuka sana, na hapana Mungu mwingine sipokuwa wewe Mungu uliye mwema na mwaminifu, Mungu wa uzima, Mungu wa ukombozi, unaye kati ya mahali pa juu palipoinuka sana. Tunakuhitaji Bwana, tenda ye Bwana jambo hili ambalo limeanzishwa na viongozi ni njema Bwana, uliingia ndani yao ukaleta ono hili, ukapata wazo hili Bwana wa majeshi, na imefikia wakati Bwana kwanza kutekeleza. Tunaomba Baba litimie, limekuwepo muda mrefu, ilikuwa bado kutimia. Tunaomba likatimie sasa katika jina la Yesu, kwa mkono wako ulio hodari, kwa uwezo wako na nguvu zako, tunahitaji e Baba, Bwana wa majeshi, fedha na dhahabu ni mali yako, ni mali yako, na watu wote mali yako, na vitu vyote mali yako, na ujuzi mali yako. Tunaomba Baba vikafanikishe, tukapata TV na redio zetu zote uziponye Mungu katika jina la Yesu. Na Mungu wa uzima na Mungu wa ukombozi, unayeketi mahali pa juu palipoinuka sana, Mungu wa uzima, Mungu wa ukombozi, kati ya mahali pa juu tumeungana Baba na wana maombi wote kuelekea Baba kwenye maombi ya Baba kutimiza jambo hili. Tia mkono wako ulio hodari, kwa uwezo wa mamlaka, Mungu ishiye milele, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, tuko mbele zako. Sikia maombi ya watoto wako, sikia maombi yetu, tunakuomba Baba, sikia maombi yetu, sikia dua yetu, tukuone Baba, tukuone Yehova ile Mungu uliyejaa nguvu, uweze mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mkono wako Baba kawepo e Baba, fanikisha jambo hili kwa jina la Yesu. Fungua milango, uwezekano Baba wa kufanikisha jambo hili Baba, Bwana majeshi, jawabu Baba ulimi latoka kwako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, chini ya nguvu Baba na uwezo wa mamlaka, chochote ambacho kitakuwa kizuizi, tunaomba Mungu mkono wako uondoe chochote kipingamizi, kiondoe Baba, fanikisha jambo hili, inua jambo hili, tia mkono wako ulio hodari katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante Bwana, sante Yehova ile, sante Bwana, sante Mungu, sante. Huu ndio ujasiri tulionao kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yako Mungu unasikia maombi. Asante Baba.
Asante Mungu wa uzima, katika jina la Yesu. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa uzima, ketia mahali pa juu palipoinuka sana. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante Mungu, tunakushukuru Baba, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maombi haya ambayo Bwana majeshi tumekuwa nayo siku yetu hii ya 9 ambayo tunaendelea kuomba nchi nzima. Mungu ketia mahali pa juu, asante, umetutia nguvu. Tunasikia vizuri kuwa mbele uweponi pako Baba, kukutumikia kupitia maombi, kufanikisha kazi yako Bwana, kupitia maombi haya yakafanya mambo mengi tunapokuomba katika siku hizi. Tunaomba Mungu atufanikishe, tunaohitaji ushirikiane pamoja nasi, utuwezeshe, ukatutie nguvu Baba, ukafungue milango kila maeneo. Asante kwa kila maombi, kila mshirika ambaye anashiriki maombi haya, anasababisha kufanikisha kazi yako. Mtie nguvu Baba, muwezeshe Mungu wa uzima na Mungu wa ukombozi kupitia mkono wako hodari. Asante Baba kupitia mkono wako hodari. Nani katika jina la Yesu naomba na tushukuru. Amen. Shangilia Bwana. Amen. Hebu tuingie hatua ya kumalizia maombi yetu. Wiki hili itakuwa wiki la utakaso. Wiki la utakaso tumeanza nalo jana. Tumeanza nalo jana kuzungumzia habari za maombi za utakaso. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa tunaendelea na wiki hii tutatembea katika utakaso kadiri Bwana atakavyokuwa anatuwezesha. Kwa nini tutembee katika utakaso? Kwa sababu kama tutatembea bila utakaso, kama tutakuwa hatujaanza na jambo hili, tunaweza kujikuta tunaomba kumbe tuko nje ya mfumo wa Mungu. Tuko nje ya mfumo wa Mungu kwa sababu kwamba ili maombi yako yajibiwe kuna mambo ya msingi mengi ya kuweza kufanya. Ili mambo yako yakae vizuri, kuna mambo ya kuweza kufanya, kuna mambo ambayo yatakwenda yakatekeleze, ndipo utajibiwa maombi. Vinginevyo huwezi kujibiwa maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulishaanza jinsi unavyotakiwa uwe unapokuwa kwenye maombi, jinsi ya unavyokuwa unapofunga, jinsi ya kula, jinsi ya kuvaa, namna vitu mbalimbali. Tulishazungumza hivyo vitu vyote, tulishaviongelea, tumeendelea, tukaongea habari za imani, tukaongea jinsi maombi ambayo yanajibiwa pia inaanzishwa na Roho Mtakatifu. Lakini Jumapili jioni hapa tunaongelea kwamba maombi ili yaweze kufanikiwa lazima kuwe na ushirikiano mzuri na Mungu. Hivyo vitu vya msingi sana. Huwezi kufanikiwa kama huna ushirikiano mzuri na Mungu. Unatokea shida ndio unakurupuka kwenda kuhitaji mahitaji na kwenda kumlilia Bwana wakati huna uhusiano mzuri na Mungu, haujawahi ongea naye Mungu, umtumikii, ufanye chochote. Wakati wa shida ndio unaenda kuomba. Maombi ya namna hiyo Mungu atakuwa na uzito wa kujibu kwa haraka, tofauti na yule mtu ambaye ana ushirikiano na Bwana nyakati zote za raha na za shida. Mungu wake ndiyo kiongozi, yuko pamoja naye. Anasema mtu wa namna hiyo ni mwepesi kujibiwa maombi yake kwa haraka kwa sababu ya ushirikiano wake na Mungu. Kwa hiyo hiyo moja ya njia hizo ambazo kwa sababu kwamba huwezi kufanikiwa. Lakini kuna jambo pia nikazungumza habari za imani kwamba vile Mungu anataka aone unaamini kabla hata haujapokea, si baada ya kupokea ndio uamini. Hiyo sio imani. Haleluya. Jana nikazungumzia kwamba lakini katika maombi yote haya kuna jambo moja tu ambalo usipolifanya maombi yako hayatajibiwa, maombi yako Mungu hatayasikia wala atakuwa hakutambui. Lazima ufanye jambo hilo ndipo maombi yako yajibiwe. Katika kila mwana maombi lazima afanye jambo hilo. Nana ndio tukasema kwamba ni lazima kuingia kwenye toba au kujitakasa.
Kuna toba na kujitakasa. Lazima uingie kwenye toba na kujitakasa. Hiyo ndio jambo la kwanza. Mungu hawezi kusikia maombi ya mtu mwenye dhambi. Mungu anaficha uso wake kwa mtu mwenye dhambi. Kwa hiyo basi, kama ni hivyo kwamba lazima utubu, uondoe dhambi, lazima uondoe dhambi ndipo uweze kujibiwa maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo jambo muhimu sana. Yaani nikasema kwamba afadhali uachane na kuomba, shughulika na toba, ndipo uende kwenda kuingia kwanza maombi. Kama unashughulika na maombi wakati hujapatana na anayetoa, maombi yako hayasikilizwi tena, maombi yako ni chukizo. Badala ya kuomba unaweza ukapata mabaya, badala ya kubarikiwa unaweza ukaingia kwenye shida, baada ya kutetewa utashangaa Mungu amekuacha, maana Mungu hatakuwepo mahali pale. Dawa yake kwanza, tengeneza kwanza na Mungu, patana kwanza na Mungu, kisha umesamehewa na Bwana, umepatana, Mungu utakuwa pamoja naye. Mungu wako ni mtakatifu, anatembea na watakatifu, anaishi na watakatifu, anashirikiana na watakatifu. Hao ndio wanajibiwa maombi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima utengeneze jambo hilo, ndipo ambapo utakuwa unaweza kuweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya toba nisema baraka zitakujia tu, utaanza kutokea katika ushindi, katika upako, katika ushindi mkubwa, utaanza kumuona Bwana. Kwa natamani tuendelee na hilo somo, kwa sababu tukiweka vizuri afu tuanze kuchukua sasa mahitaji yetu na kumwambia mahitaji yetu ambayo tunataka, kwa mambo ambayo tunataka Mungu aweze kutupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu chukua Biblia yako tusome maandiko haya ili ujibiwe maombi yako. Sasa tunaendelea jambo la kwanza ni toba na utakaso. Kwa ujumbe wetu ili ujibiwe maombi yako ni toba na utakaso. Tunaendelea na lile lile. Kwa hiyo ili tuingie kwenye maombi ya pili haya, tuingie kwenye maombi ya pili ambayo ni ya kanisa, tukamalizie. Nisomee pale. Maiki hunipi huru sana. Isaya 1:15. Twende haraka kidogo, muda kimbia. Isaya 1,
Nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, kwa upanga. Naam, kinywa cha Bwana kimenena haya.
Matendo ya Mitume 3, Matendo ya Mitume 3:19.
3:19. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni, hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa. Naomba
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Taka kabla ya maombi tuzungumze, kabla hatujaingia kwenye maombi yenyewe na kutafuta haki na kudai ahadi zetu, lazima tushughulike na mambo haya.
Nayo vizuri, tutumie vizuri toba na utakaso. Haleluya! Ili jambo la toba ni jambo la maana sana kwa mtu wa Mungu. Jambo la toba ni la maana sana kwa mtu ambaye umeokoka. Ukijua siri hii ya kuwa na toba, utafanikiwa maisha yako ya kiroho. Ukiwa na siri hii ya toba, Mungu atakuinua sana, hutapotea, hutaangamia, utainuliwa, utashinda, utatembea katika baraka, utatembea katika upako, utatembea katika ushindi, utapendezwa na Bwana. Bwana atakuinua, hatakuacha. Sema amen. Hii ni siri kubwa sana ambayo ya utakaso, na utakaso na toba ni silaha kubwa sana ya Mungu na kwa mtoto wa Bwana. Ukiwa na silaha ya toba na utakaso, ni silaha ya kumshinda shetani na ibilisi, ni silaha ya kumshinda ibilisi na mapepo. Shetani ameshindwa sana kwa silaha ya toba. Ibilisi ataachia kila kitu kwa ajili ya toba, na Mungu atakupa kila kitu kwa sababu ya toba. Oh, utakuwa mtakatifu, utasafishwa, utatembea katika upako, utatembea na nguvu za Bwana na uwezo wa Bwana. Baraka za Bwana zitakufuata kokote uendapo. Toba ni jambo la maana sana. Toba na utakaso ni jambo la maana sana. Oh, waliogundua siri hii ya toba, ukigundua hii siri ya toba utafanikiwa sana, utamshinda shetani, utampiga adui na ibilisi na shetani, utaponywa magonjwa yako yataondoka kwa toba tu. Kuna magonjwa yapo kwa sababu ya hujawa na toba. Kuna magonjwa yapo kwa sababu ya dhambi. Kuna milango imefungwa kwa sababu ya dhambi. Oh, lakini kama utatubu, oh, milango itafunguka na magonjwa mengine hutaombewa, yataondoka yenyewe na baraka zingine zitakuja zenyewe. Haleluya! Oh, namuona mtu mmoja atakayejitakasa, Bwana anamtembelea kwa upya. Naona mtu mmoja ambaye amejitakasa, Bwana anaenda kumuhuisha katika jina la Yesu. Naona mtu mmoja aliyekuwa na uchungu, baada ya toba anapokea burudiko la ajabu katika maisha yake. Haleluya, haleluya. Oh, namuona mtu mmoja, shetani na ibilisi anashindwa na achia silaha. Naona kwenda kupokea ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Kwa nikwambie, hii silaha ni kubwa sana. Hii silaha ni kubwa sana. Hata tumefika hatua, hata kama tumefikia hatua zile za mwisho kabisa za hatari za vita na mapambano, umefikia hatua za mwisho za hatari na mapambano, umebaki katika nyakati za kutisha ngumu. Oh, usikimbilie jambo lingine, kimbilia hatua ya silaha ya toba. Utakapotubu Bwana atashuka saa ile ile, atakuokoa na kukuponya, atakuokoa na mauti. Haleluya! Oh, toba inaleta ushindi. Toba ina sumaku ya kumvuta Bwana akufuate kokote uliko, hata shimoni, hata mautini, atakufuata na akuhudumie. Kama tunataka maombi yetu yajibiwe, basi tualike toba na utakaso. Bwana atatembea katikati yetu, Bwana atajibu maombi, Bwana ataonekana katikati ya maisha yetu. Haleluya, haleluya. Toba usitiri wingi wa dhambi, tembea katika ushindi. Kuna vitu vingine utang'ang'ana sana kuomba, hiyo tunang'ang'ana na kutoa jasho kwa sababu maisha yetu hayajashikamana na Mungu. Mungu anakuwa mbali sana. Lakini kama tutakuwa na toba, tusababisha kwamba Mungu aweze kuwa karibu nasi. Mungu atatembea kuwa karibu nasi. Kwambie siri, hata ukifika wakati pagumu, hakuna mwanadamu akusaidia, umebaki peke yako, umebaki wewe na mauti. Usihangaike na jambo lingine, hangaika na toba. Oh, kuna mtu mmoja pale Kariakoo anasema kwamba alipokuwa amefukiwa na kifusi, akaanza kupiga sala, akaanza kutubu na kujitakasa juu ya dhambi zake. Nikasema huyu safi sana, anajua nini maana ya kuishi hapa duniani, anajua akitoka hapa anaelekea wapi. Hao ndio watu wanajua. Kuna walokole wengine hata hajui. Akaanza kufanya toba, kuomba toba kwa Mungu, nichukue na kuja kwako, lakini mimi mwenye dhambi nisamehe. Ghafla akashangaa kifusi kinabomoka, akamchomoa. Haleluya! Toba itatuokoa. Dakika za mwisho wewe ukihangaika, umebaki peke yako na umetaka kufa, usihangaike na jambo lingine lolote, sema Mungu nisamehe.
Nisamehe Mungu, nisamehe. Nisamehe kwa kukosea watu wa karibu karibu na uko nao, nisamehe, nimemkosea mchungaji, nimekosea mume wangu, yamkini nimekosea watoto wangu, nisamehe, nisamehe, nisamehe. Yaani kuna maeneo unaanza kutembea maeneo nyeti ambayo unataka kutembea mara kwa mara. Wale watu unakuwa karibu karibu nao ndio hao ambao mara nyingi dhambi zinapitia humo humo, wale rafiki zako na watu mbalimbali, humo humo ndio dhambi zinafika hapo. Anza kutubu pale, Mungu weka vizuri. Nakwambia unaenda kwa unafika katika unafika katika ufalme wa Mungu kila Israeli, unafika katika ufalme wa Mungu kwa ushindi mkubwa. Haleluya. Kwa gharama ndogo sana unaingia uzima wa milele. Hata kama mambo yalikuwa yamekaa vibaya, kwa toba utafika uzima wa milele kwa bei rahisi. Haleluya, pigie Bwana makofi. Unasema mchungaji namna gani? Hujasoma habari za yule waliosulubiwa pamoja na Bwana Yesu? Wale majambazi wawili walitenda. Unajua, unaweza kuwa mtu anatenda, watu wanaofahamu, watu wanaofahamu sana. Ukisoma Luka, kama tulisomea pale Luka 23:40 pale, watu wanaofahamu, wengine ambao wanaofahamu wa Mungu, wengine wanatenda dhambi wanaofahamu kuliko hata watu waliokoka. Anapiga dhambi, anapiga dhambi, anapiga mchepuko, anapiga vitu mbalimbali, anaendelea navyo kule, anaendelea navyo kule. Ifika siku anaona hapa sichomoki, lazima naondoka. Hapa lazima naondoka. Utakutana na watu wengi. Sema tafadhali, tafadhali nakuomba sana, tafadhali sana. Naomba nitie mchungaji tu. Tafadhali Bwana. Naomba nitie mchungaji, mimi shida yangu nitie tu mchungaji. Wani wewe unamuona mlevi, achana na mambo bwana, nitie mchungaji Bwana. Namuita mchungaji, namuita mchungaji. Shida yako nini? Mimi mwenye dhambi naomba niombee sana, toba kuanzia leo mimi sitaki dhambi tena. Haleluya. Sasa kuanzia leo mimi sitaki dhambi tena. Ningekuwa mimi ningesema hapana bwana. Sio wewe umechapa dhambi, yaani rahisi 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 tu, wenzako tunateseka, tumelinda, tumejikwaa, tumenyimwa nini, tumelala njaa, tumetukanwa. Alafu umeweza yaani umekula alafu naenda mbinguni tu. Lakini Mungu hana upendeleo. Anapokea na kuanzia leo nisamehe dhambi zangu zote. Kuanzia leo nisamehe niliyokosea, nilitenda dhambi zangu zote, nisamehe Yesu. Sirudie tena. Futa jina langu katika hukumu ya milele, andika jina langu katika uzima wa milele. Amina. Anakata roho, anaenda moja kwa moja paradiso. Haleluya. Anakuwa amepona. Anza kusema sasa wewe hapana, kwa sababu ulifanya sana dhambi. Mungu, jana nilisema kwamba kitakachopeleka watu jehanamu ni kwa sababu ya kutokutubu, sio kwa sababu ya kuwa na dhambi. Kwa sababu ya kutojitakasa ndio kusababisha kwamba watu wasione ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hiyo jambo la maana. Kusoma Luka pale, naona muda unaweza kusomea 23, leo tusikimbizane sana, siku zifuata.
Luka 23.
40.
23 mstari wa 40.
Amen.
Maandiko na lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akasema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Huyu jambazi bwana anaenda hivi, lakini jambazi. Bwana Yesu asifiwe sana. No, nakwambia hiyo siri. Sasa ulokole wako ni kosa kwenda mbinguni. Kwa sababu ukiona tu imekuzidi, la kwanza tafadhali mwambie Mungu, nilikuwa mlokole lakini nilikuwa nachanganya. Kwa hiyo naomba nitengeneze Baba. Sio nikakosa. Haleluya. Kibaya tu hutaki kuzoea hiyo, wala usijipangie kwamba mimi nitavuruga afu mwisho nitanani.
Kafunga ulimi, likaja pepo likakamata ulimi. Sema uende wapi? Jehanamu ndio kwenda na mimi. Uende kule. Likakamata ulimi, likafunga midomo, funga na mdomo. Kamata. Yuko anapambana na mapepo huyu. Panauma wapi? Wenzao wasema hawasikii. Hawasikii. Sema niombeni, hawaelewi. Sasa huu na maombi wapi? Hamna. Kata roho kenda jehanamu. Kwa hiyo sio sababu hiyo kwamba ukafikiri kwamba mambo yataenda tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo basi, siri moja kubwa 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 ambayo itasababisha neema iliyomwagwa na Bwana Yesu, gharama zote alizozitoa Bwana Yesu kutoka pale msalabani, kwamba uweze kuokolewa na kuponywa na kuwa mtoto wa Bwana. Siri moja kubwa ni toba na kujitakasa. Inakuhalalisha kwa wewe mtoto wa Bwana, inakuhalalisha usikilizwe maombi yako, inakuhalalisha upokee sala zako, inakuhalalisha utembee katika uwepo wa Bwana, inahalalisha Mungu akusaidie, inakuhalalisha. Hiyo ni moja ya siri na ndio silaha kubwa inayomwangusha Ibilisi. Samsoni alipotenda dhambi, alipotubu nywele zikaota, akarudisha tena, akapata nguvu, akamaliza maadui tena. Silaha ya toba ndio silaha kubwa sana. Ukiwa na silaha hiyo, lazima Bwana anayotesha nguvu tena, anarudisha nguvu tena, vilivyoliwa vitarejeshwa tena kwa toba. Mungu anapotaka kufanya jambo jipya wakati wote, watu walipotubu ndipo Mungu anaanza kutembea kwa upya pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo
Kwa hiyo basi ina maana kwamba toba ni kitu cha muhimu, lakini nitofautishe kidogo toba na utakaso. Toba ni jambo kubwa kidogo, utakaso linafuatia pale. Yote ni muhimu sana, lakini toba ni moja jambo kubwa sana ambalo toba, utakaso ni toba, ni jambo linafungua mlango, na toba inawahusu sana wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono namna hii.
Naam.
Na wakati mwingine hivi nipunguze neno, kichangamka naongeza neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, nimesema nini? Toba hasa ni kwa watu wote, ndio watu watakatifu, lakini itategemeana na mwenendo wako na maisha yako. Lakini toba ni kwa ajili watu ambao wako pamoja na Bwana, wako ufalme wengine, wako Ibilisi, watumiwa na shetani na Ibilisi, waite uovu wale.
Hiyo toba ndio inahusu sala ya toba, kupatana na Bwana, kutengeneza na Bwana. Bwana unapokuwa umepata sala ya toba, unaungana na Bwana, unaanza kuwa mtakatifu mara moja. Mungu anakuwa pamoja nawe, anakuwa baba yako, maisha yako yote yanaanza kumhusu, yanaanza kukuhusu, yanaanza kumhusu Mungu, atakushughulikia, atakupigania na kukutetea na kukupigania. Toba ni jambo kubwa kidogo, na mara nyingi toba zipo za aina mbili, hizi za mara moja. Toba kubwa ni ile mara moja tu. Toba kuu ni ile toba moja tu, ile ya kwanza unapookoka. Ile ndio toba kuu kabisa ambayo inaanza. Baada ya hapo kutakuwa na toba zingine zinazofuata. Baada ya mahangaiko na mapito, mtu anakuwa alijitoa mbele, alijitoa katika uhusiano na Mungu, alikaa pembeni. Kwa hiyo tena anapotaka kurudi tena pale, inabidi aweze kutubu. Anaanza kurudi hiyo toba. Sasa toba zina viwango hivyo. Sasa haiwezekani mwenye dhambi ukasema unajitakasa. Okay. Haiwezekani mtu ambaye hajaokoka akajitakasa. Bwana, naomba nieleweke hapa. Mnapoongea wakati mwingine muda huu unakusaidia hata kuendelea na maombi, unakuwa na ufahamu zaidi ya kwenda mbele za Mungu na kujibia maombi. Kuliko kwa unaomba, tunaombaga sana, unaomba unashangaa hujui lakini Mungu anataka nini. Mtu ambaye mwenye dhambi mlevi kule anaweza kujitakasa jamani?
Hapana.
Hawezi. Asante sana kwa majibu, unanitia moyo. Eti unapojibu kwa nguvu namna hiyo unabarikiwa. Haleluya. Haleluya. Sasa mwingine akikaa amekaa tu. Kazi kweli. Tuhubiri pamoja. Mimi ndio nyinyi mnakula raha sasa, wachungaji mnapata shida. Kwa sababu Nakaa tu. Namaliza. Sasa nahubiri, nahangaika na nini? Kwa hiyo mwenye dhambi hawezi kufanya nini jamani?
Kutubu. Kujitakasa.
Kujitakasa. Hawezi kujitakasa. Unajitakasa nini? Anajitakasa ni nani?
Aliokoka.
Aliyeokoka ni mtakatifu. Kwa nini anajitakasa? Anatunza utakatifu. Anatunza ule utakatifu aliokuwa nao. Sasa utakatifu, utakaso ni wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakaso ni wa kila siku. Itwapo leo ni maisha endelevu ya kujitakasa, unaendelea kujitakasa siku zote. Lakini hatutubu kila siku. Kutubu kila siku unajirudisha nyuma. Ulishatubu tayari, wewe umehesabiwa mwana wa Mungu tayari, na umehesabiwa ni mtakatifu. Ila sasa kwa wakati tunaishi katika maisha haya, tunaishi maisha haya, kunakuwa na kuchafuka. Katika kuna kuchafuka, sasa katika kuchafuka, kwa hiyo tunabidi tusafishe. Unapofanya kazi na ubiri hapa, toa jasho, inabidi ukaoge, nisafishe. Unapofanya kazi mbalimbali inabidi uoge. Lakini sio kwamba ndio mchafu. Okay, wokovu ni kama vazi jeupe. Na kama wokovu ni vazi jeupe, wakati unafanya kazi mbalimbali utakuta kuna matone yamefanya nini?
Imedondoka
Yamedondokea kwenye shati jeupe.
kwenye vazi.
Lakini unaweka haya matone kwenye shati jeupe, unafanya nini?
Nalifua.
Unatakasa, unasafisha, unaondoa yale madoa. Wakati lakini kama shati hii ikijichovya kwenye rangi nyeusi, itabidi ufanye nini?
Uchukue lingine. Uchukue lingine.
Chukue jiki. Wakati mwingine jiki sifai. Vipi? Kwa sababu hii shati ni jeupe, itabidi uchukue rangi mpya, uipake upya ile shati irudi kwenye uhalisia wa nini?
Washati.
Wa weupe wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama madoadoa, tunachukua hata jiki tunakifuta na mafuta ya taa, si petroli, unakitoa vile vile. Havibadilishi shati kuwa jeupe. Inabaki pale pale jeupe, ila vile vitone utavitoa na itabaki jeupe.
Toa.
Vingine kwanza havionekani, vingine vimeficha, haviwezi kuonekana, lakini unavitoa. Lakini kama imebadilika, imekuwa mpaka jeusi au imechafuka mpaka imekuwa jeusi, hata rangi yake asili hamna, inabidi ikaende kiwandani ipakwe rangi tena upya. Ndio toba. Utakaso unakuwa ni ndio huo, lakini ile toba ni kwamba unakuwa unashughulika na jambo, unashughulika na upya, unazungumzia upya. Toba unazungumzia kwanza upya. Toba unazungumzia kwanza upya. Kwa hiyo katika maisha yetu tupitia, kwa hiyo tunashughulika na vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maandiko tutasoma, lakini utakaso pia uko viwango vingi na toba iko katika viwango mbalimbali ya viwango vya toba. Kwa toba la kwanza, toba ya kwanza ilipotea, unairudisha, zingine zinazoendelea unaweza kuleta toba nyingine tena. Utakaso, kuna utakaso wa aina, kuna utakaso sasa wa kila siku, lakini kuna utakaso wa kutengwa kwa ajili ya kazi maalum, vyombo maalum, utakaso vitu maalum, vyombo na vitu gani, na watumishi ambao wanapewa utakaso kwa ajili ya kutengwa, kama kutengwa vile, ndio inaitwa hiyo utakaso. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa katika utakaso, kujiosha, kujitakasa na vitu mbalimbali pale, naomba tusome maandiko machache labda. Sasa na mara nyingi unapokuwa umeshajitakasa na kujiosha, tuseme tu dhambi kwa ujumla ni kutokutii. Kutokutii agizo la Mungu. Kutokutii alichoagiza Mungu. Unapoanza kutubu pale, unasema sitafanya mambo kadha wa kadha, sitayafanya. Wakati wa utakaso unayafanya yale, Uliyakosea, hukuweza kuweza kufanya, ulikosea, hukuweza kufanya yale ambayo utakiwa kuweza kufanya, lakini kosa kabisa umeacha kufanya yale mengine bila kujua, na kwa hiyo unashangaa umeamua kukosea. Sasa kuna dhambi zingine, ukisoma Warumi 7:15 pale, unahitaji tu Mungu kuweza kuingilia kati kuponya, unahitaji uponyaji, mwingine unahitaji uponyaji. Kuna dhambi zingine watu ndani katika makanisa, katika maeneo mbalimbali, anatenda dhambi bila kupenda, anashangaa anafanya ile dhambi na inamrudia na inamtesa. Mtu kama huyo anahitaji maombi maalum. Hapendi ile dhambi, Warumi 7:15. Hapendi ile dhambi, anaichukia ile dhambi, lakini ndio anaifanya. Anahitaji ukombozi maalum wa kuweza kuondoa ile juu ya kujitakasa. Anahitaji gharama maalum. Chukua hata kufunga na kuomba, hiyo ndio namna hii haitoki hivi hivi bila kuishughulika hiyo. Ukiona kuna dhambi yoyote ambayo inakusumbua wewe, uipendi, unakuta umeifanya, wewe chukua hatua ya kulilia Mungu na kutafuta Mungu kwa ajili ya hiyo itoke, ili ukae vizuri mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini dhambi hiyo ni kwa kutokutii. Soma Kumbukumbu ya Torati pale. Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza. Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuyatunza kuyafanya maagizo yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutunza juu ya mataifa yote ya duniani.
Endelea.
Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako. Na
Mstari wa 15.
mstari wa 15, lakini itakuwa usipotaka kuzishika sauti, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote, amri zake nikuagizao hivi leo, ndipo zitakapokuja laana hizo zote na kukupata.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakapokuwa umelitii neno la Bwana, ndio utakatifu na kuishi kwa utakatifu na kutunza utakatifu tumeokoka, tunaendelea na utakaso kwa siku ya leo. Tumekosea sehemu gani? Unaongea na Bwana, unakaa na Bwana, unatengeneza. Sasa kwa sababu umesikia sauti ya Bwana, utembee
Katika njia za Bwana, mapenzi ya Bwana aliyokuagiza, ndipo sasa maombi yako hayatakuwa na ugumu na baraka zitakuijia, wala utatafuta. Kuna mambo yatatokea, kuna mambo yatakuja, yataanza kutokea mepesi, mengine hata ukuomba kwa njia zako, kwa maisha yako unayoishi matakatifu, utasababisha kwamba mambo yako yanyoke, ugumu uondoke, magonjwa yaondoke, shida ziondoke, matatizo yaweze kuondoka, kwa sababu ya utiifu na utakatifu unaotembea nao. Lazima mtu ambaye amejitakasa, kama nilivyosema jana, lazima tarajia Bwana kutokea na kukuletea baraka na kusababisha kufanikisha, na utakaloomba Mungu atakusogelea, Mungu atajibu maombi yako kwa sababu ya maisha ya utakatifu. Nasi tuko katika maombi haya, tunamtafuta Bwana, kulitia jina la Bwana. Sharti kwanza tumtii Bwana na kumtafuta Bwana ili milango yetu ipate kuanza kufunguka na Bwana apate kuonekana. Haleluya! Oh, nakutakia katika jina la Bwana wa majeshi, utakapotubu baraka hizi na mahitaji yako isiwe na ugumu, maombi yako kusiwe na ugumu, kusiwe na upinzani. Kwanza ukafuatwe wewe, utakachofanya ukafuatwe wewe, na Bwana kufuate kukutekelezea mambo mbalimbali, kwa sababu ya utii kile ambacho amekuagiza. Ule utii ndio unasababisha Bwana afanye kazi, ule utii unasababisha Bwana akutembelee, Bwana alete ushindi, Bwana akufanikishe. Maombi yako yanakuwa na nguvu na Bwana anafanya, lakini vinginevyo itageuka, itakuwa kinyume. Utaomba sana na kufanya kazi sana na kwa bidii, lakini Bwana anasema utakuwa na baraka, na anasema vitu vyako vyote vitakuwa vimelaaniwa, na kama umefanya vitu vyako vitakuwa vimebarikiwa. Nasema vitu vyako vitakuwa vimebarikiwa kama unamtii Bwana, unatembea na Bwana. Biblia inasema utabarikiwa na vitu vyako vimebarikiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Baada ya toba lazima Mungu ashuke kufanya jambo fulani. Baada ya unyenyekevu na sauti ya Bwana ashuke kufanya jambo fulani. Zaburi 103 mstari wa 3 anasema Bwana kusamehe, Bwana kusamehe dhambi zako na akuponye.
Zaburi Isaya 59 pale, sasa Mungu hawezi kufanya maombi na vitu vingine haviwezi kuelekea kwa sababu tumefarakana na Mungu. Tukitaka Mungu tufanikiwe, basi tunatakiwa kwamba tuchukue hatua. Kwa hiyo tunapoingia katika maombi haya, tutaanza kumlilia Bwana. Tuna siku 30 na kitu mbele yetu, 31 sijui. Hizi hebu zitendee kazi. Anza kushughulika na mambo haya. Nakwambia magonjwa mengine sugu yataondoka, lakini uking'ang'ania dhambi na vitu vingine ambavyo havina maana vitakugharimu. Kuna vitu vitakuja vitakusumbua sana, havitatoka maishani mwako, utabaki hivi hivi. Kuna watu wamefikia mahali ya wokovu, kikomo chake cha imani ndio hivyo, kikomo chako cha upako na uwepo wa Mungu ndio kimeishia hapo. Lakini nataka tusonge mbele, sogea mbele, anza kumtafuta Bwana, utoke hapo ulipo uende kwa, hata kama umebarikiwa, tafuta Bwana zaidi hapo. Shida ya utakaso, nisomee andiko la mwisho tukamwombe Mungu. Shida ya utakaso, shida ya utakaso kwa kanisa na kwa watu wote ipo shida. Naomba nisomee
Andiko gani?
Yoshua 24:15. Nisomee. Okay. Msomaji mmoja.
24.
Yoshua 24:15. Tasoma pale mstari ule wa 10. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa kati ya nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida iliyopo ni kwamba tunataka tutembee, tuzione baraka, tubarikiwe, tutokapo na kuingia, tuwe na ushindi. Sasa tunapokosa kuwa watakatifu, wengine wanaamua kweli kutangaza tangazo la utakaso na kuacha dhambi, wengine wanatii, wengine hawako tayari kutii, hawako tayari kuweza kuzitii. Wengine wanakuwa hawako tayari kutii, hawako tayari kujitakasa. Yaani ameamua kwamba maisha hayo, ameamua kwa kuishi maisha hayo kwamba ataishi ndani ya wokovu, dhambi aache na ulokole aache. Hapo Bwana tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mumishe huyo upo jirani yako. Tafakari. Nataka kama usikie. Kwa hiyo inakuwa ndio shida iliyoko hapo. Kwa hiyo dhambi aache na wokovu aache. Nakuwepo mahali pale. Naendelea vile. Na sisi tunataka baraka katika maisha haya, tunataka baraka. Tunataka Mungu atutembelee. Tunafanyaje sasa? Ndio maana tunaitisha maombi haya kwamba Mungu aweze kutusaidia sasa. Pamoja na hayo, na kushangaa mtu mwingine hawezi kuacha. Pamoja na injili unakuta hawezi kuacha, akaendelea kuwepo tena, akawepo pale. Anaendelea pale. Kwa hiyo hapo panakuwa ndo na shida sasa. Tunafanyaje sasa? Tunafanyaje? Kwanza mtu mmoja mmoja katika familia na kanisa tunahitaji kujitakasa ili baraka ziweze kutembea. Ndio maana tunaitisha maombi haya kwa ujumla kwamba tuingie katika utakaso na kumtafuta Bwana na Mungu aingilie kati na kuponya. Akamwambia wana wa Israeli, akamwambia hivi, chagueni Mungu aingilie kati. Kwa nasoma andiko moja, mwanakwaya mmoja anaimba kwaya, anaendelea na mambo ya uovu. Simu yake haijaokoka na vitu vya ajabu ajabu, rushana picha za ajabu. Kakosea picha za uchi, karusha kwa grupu wanakwaya. Mungu alipoweka, aliposhughulika. Anabonyeza bonyeza bonyeza sasa ana grupu la nani? Ana grupu la kwaya. Ana grupu la nje. Sasa kule la nje mambo yanaendelea kule, wataalamu wanaweza kuweka mipango kwa anapokuwa anaweka huko anaweka huko. Sasa akakosea, ni Mungu tu. Akabonyeza ile grupu la duniani kule, ndio akabonyeza hapa. Sasa anamtumia mtu, anatumia, anawasambazia wenzao ile picha ya uchi. Kwa wanakuwa wenzake wote wakawa wameona vile vitu. Lakini wanakuwa wako yuko ndani tena, wanakuwa na kwa waimbaji wazuri, mwimbaji mzuri kabisa. Kwa hiyo ni kazi kweli kweli. Lakini tunataka Mungu aonekane, baraka zije. Tunafanyaje? Shida ya utakaso ndio iko hapo. Shida ya toba ndio iko hapo. Tunafanyaje sasa? Tunachukuaje hatua vitu kama hivi? Watu wanaendelea na shughuli na ilizi wanaendelea. Na kwa hapa, lakini na shughuli nyingine vitu vile. Kuna watu hawajaacha mila. Mtamuona mimi nikiongea mila naye unajua mtu huyu hajaacha mila. Yumo ndani ya kanisa. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia kama umeamua kuokoka. Amua tu kuokoka moja kwa moja. Hivi inakuwa ni nini ufuatilie vya dini ili amkusaidie vyovyote? Hali ya mwili tu inakusukuma, inasumbua. Hiyo vitu tutafanyaje? Sema chagueni hivi leo utakaye. Tunapoendelea maombi haya, vitu kama vipo kama hivi ni kuachana nazo hizo tabia, zing'oke, ziachike, ziondoshe hizo tabia kama unataka Mungu akubariki, kama unataka tuweze kufanikiwa, hivi vitu vyote viweze kuondoka. Huko kwenye mkono wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu mtakatifu wa kwenda mbinguni, unatakiwa uende mbinguni. Hivyo vitu sasa achana navyo, amua kama umeamua kweli kweli, ushatubu wewe, unatakiwa uendelee kujitakasa, kupambana. Wakati unaendelea katika mwili huu, endelea kupambana, kujitakasa na kujiweka vizuri. Sasa kama utakaa ndani humu na unaendelea na humu, itakuwa ni ngumu sana, utashindwa kufanikiwa na kubarikiwa. Kwa hiyo tusaidie mpendwa, tusaidie ili tutembee katika uwepo wa Mungu. Tusaidie ili tutembee katika uwepo wa Mungu, baraka zitujie kwenye kanisa, baraka zikujie mwenyewe. Tusaidie kuacha hivyo vitu kama vipo, achana navyo. Tumekuwa tukirudia kila maombi, tukirudia kila maombi. Tumekuwa na toba za nguvu. Tumekuwa hii wiki tunaendelea nalo kushughulika hivi vitu viondoke, tuanze kuelekea kutaja maombi. Haleluya. Sasa tunafanya nini kanisa la leo kama hivyo vitu vipo? Hata kupiga kelele mchungaji wala hawezi kusikiliza mpaka uwe na karama za kwanza kukamata moja moja. Nayo sio kazi ndogo, kazi ngumu. Ni kazi ngumu na nzito. Ngumu na nzito. Tunafanyaje?
Oh, hapo tunabaki tunaomba tu Roho Bwana atusaidie kulitakasa kanisa la Bwana. Roho Mtakatifu awe kazini sasa. Oh, tutamwomba Roho Mtakatifu aingilie kazini, aingie kazini kushughulika. Sasa unataka hutaki Mbinguni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Baada ya toba tukimwita Bwana, tukimpata Bwana hapa, ataanza kutembea isivyo kawaida. Hata kama kuna dhambi ya kulazimishwa, upendi kufanya dhambi, unalazimishwa, Roho wa Bwana aifunge hiyo dhambi, nira ya ukoo iweze kuvunjika, nira za giza, nira ya dunia kwenye kanisa hili ikapate kuvunjika katika jina la Yesu Kristo hai. Nami katika jina sema amen. Nami katika jina la Yesu, kama shetani alikuunganisha na nira ya mapepo na giza kutendesha dhambi, na ivunja nira ya shetani kwa jina la Yesu Kristo hai. Na ivunja nira ya shetani kwa katika jina la Yesu.
Unajua wewe ni mtu mzuri sana na Mungu amekuchagua, ndio maana uko mahali hapa. Lakini shetani anataka
aendelee kushikilia, aendelee kukurudisha nyuma, kukumbusha kule nyuma ulikotoka. Biblia inasema kule ukirudi, ukikumbuka mambo ya nyuma unakumbuka matapishi, hautaki uende huko. Kwa hiyo pengine
wengine wanatendeshwa dhambi na mila na giza, lakini mbele za Bwana
tutaikataa hiyo roho ya kutendesha dhambi na tutachukua hatua ya Roho Mtakatifu.
Kama kuna roho zinakuunganisha utende dhambi
kwa kukulazimisha, yuko roho pia anaweza tukakuunganisha na Roho Mtakatifu akulazimishe kutenda utakatifu, kama vile Elia anakulazimisha kutenda uovu, tunakuunganisha na Roho Mtakatifu akulazimishe kutenda utakatifu. Nami kwa jina la Yesu namuomba Bwana kanisa zima, kila mmoja uunganishwe na Roho Mtakatifu akulazimishe, Roho Mtakatifu akulazimishe kutenda mema, hata kama hutaki kutenda mazuri, ukatake katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Simama juu pale ulipo. Simama juu pale ulipo. Asante Yesu. Haleluya, asante Yesu. Tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee. Watoto wako Yesu tunakuhitaji, tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee. Bila wewe Baba hatuwezi, tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana. Rikarabasaparabatasha. Funika macho yako ukiwa mtulivu. Katika ulimwengu wa roho naona kuna kuta zito katika anga linadondoka. Kuna kuta la wingu zito walikuwa juu ya kanisa linadondoka kwa toba ya watu ambao wanamlilia Bwana. Bwana anakwenda kufanya mambo makubwa. Mungu alimwambia Yoshua, jitakaseni, kesho mtaona maajabu, mtaona maajabu, mtaona maajabu. Enyi kanisa, jitakaseni, mtaona maajabu katika mwaka hii, mtaona maajabu katika mwaka huu. Ambao tunaenda kuona mbele za Bwana, kuna maajabu ambayo hujawahi kwenye maisha yako, maajabu ambayo hujaliona mbele za kanisa. Mimi na moyo wako mbele za Bwana, tutakwenda kumlilia Bwana, kwenda kumlilia Bwana.
Ajili ya wazee wa kanisa, tubu kwa ajili ya mashemasi, tubu kwa ajili ya mashemasi, tubu kwa ajili ya kila mshirika. Mungu atasikia kilio, ataturudia, ataanza kufanya kazi yeye mahali pa kufanya sisi. Tunatumia akili, tunachoka, mchungaji anatumia nguvu nyingi, hatuoni pendo, hatuoni uwepo wa Bwana. Lakini Mungu ameandaa njia ya kuinua kanisa mwaka huu, ameandaa njia ya kuacha upako na mamlaka, uamsho na uzima na utisho wa ajabu. Orikasakorabasa. Oribosa. Kuna wengine Mungu amesema na nyie juu ya kanisa. Hakusema na umekaa tu utahukumiwa kwa kile Mungu amekuambia. Mungu amekutaka uliombee kanisa na utubu kwa ajili ya kanisa. Orika. Tutaimba pambio, tutakuwa tunapiga magoti tena kama jana. Tupiga magoti mbele za Bwana. Naomba mlilie Mungu kwa kumaanisha, usitimize tu wajibu. Mlilie Bwana, muombe Bwana kwa dakika hizi chache. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza ndugu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza Baba, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba. Nyosha mkono mbele za Bwana, sema: Ee Bwana Yesu, nitakase mimi binafsi, nitakase kanisa lako. Tunasogea mbele zako. Roho Mtakatifu, tusaidie sasa kulitakasa kanisa, kumtakasa mtu mmoja mmoja. Nasogea mbele zako, naoga maji, nisafishe Bwana, taka zote ziondoke katika maisha yangu. Rika, nenda mbele za Bwana, piga magoti kama utatembea, omba mbele za Bwana. Rika saka boko raba saba bisa palabi ramba baba baba roboko sapa roboshi. Baba, katika jina la Yesu, najua maisha yetu na njia zetu, pitia mkono wako ulio hodari, mkono wa uwezo, mamlaka na ushindi, na hapana Mungu mwingine Baba isipokuwa tu Mungu aliyejaa nguvu, Mungu wa uwezo, mamlaka na ushindi, na hapana Mungu mwingine Baba aliyejaa nguvu, Baba mwenye uweza, Mungu wa ushindi.